Kwanza ni sound check yenyewe nashika na helicopter.
Au sio?
Sound check.
Sound check yenyewe tunashika nini? Helicopter.
Helicopter.
Oya, niko na mwanangu Chino mwana wane. Unajua huyu mtu bado anasumbua sana eh? Kwa kipindi kichache na bado ndo anausumbua. Kijana mtanashati, mwenye akili, sie mjivuni, alingi, ajisikii, sie mchoyo, sie mbea. Yeye yuko peace kwa mtu yoyote. Ndio maana kila siku booking yake inajaa mandege tu wapi wapi. Wewe unahangaika kuvunja nazi, kula uwau nyingi. Yeye huyu hana mambo hayo, kashavukaga mdogo wangu. Chino mwana wane, bingwa misimu yote. Familia mama Kizimkazi. Kwa maana hela zinamtembelea sana. Unajua my forest ukitembea Milungula. 30. Haya, kazi kwa kwe comment. Usiende kugombana na mganga wako tu, usimlaumu naye, lazima aombe Mungu. Ukamlaumu yule mganga mkagombana.
Bana, huyu ni Chino Kidd pamoja na DOTO Magari. Ukaribu wao ni kama vile wamechanjiwa kabisa. Ukijaribu kumwangalia Chino Kidd anachokiongea, lugha yake katika swala zima la Kiingereza na DOTO Magari, basi unapata majibu kwamba ni watu wawili, ni sufuria na mfuniko, wamekutana kabisa. Doto hajui vizuri lakini pesa zimemfuata. Chino hajui vizuri lakini pesa zimemfuata. Ukiangalia Chino Kidd kwa hivi sasa ni moja kati ya wasanii ambao wana pesa nyingi sana. Ukimwangalia DOTO Magari ni moja kati ya mainfluencer, wapiga kelele tu ambao wanaitwa katika matangazo mbalimbali na wanajipatia riziki ya kila siku. Hii ni kama ishara kwamba usimdharau, ukihitajika utaitwa, kama maneno yake yalivyokuwa katika mitandao ya kijamii. Mtoto wa mama Kizimkazi, na hapa ipo. Maneno kama hayo yamemfanya DOTO Magari azidi kujipatia riziki siku hadi siku. Mpaka kwa hivi sasa ni moja kati ya mtu ambaye anauza magari sana, moja kati ya mtu ambaye anaaminika sana kwenye swala zima na kuhakikisha kwamba bidhaa anayokuuzia ni bidhaa ambayo ni sahihi. Sitakuwa na ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Bye bye for now.